Unaweza ukamtumikia Mungu mahali ulipo, na sio lazima uwe mhubiri. Simama kwenye mapenzi ya Mungu, kwenye nafasi yako unamtumikia Mungu. Usifanye tu biashara yoyote. Zamani hizi, nyakati hizi ni za uovu. Usifanye tu biashara yoyote. Usishirikiane tu na mtu yoyote unayemwona kwenye biashara kwa sababu ana hela. Usiende tu benki yoyote kukopa kwa sababu nyakati hizi ni za uovu. Tafuta ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana kwenye biashara yako. Tafuta upate wapi mtaji wako, ukakope wapi ambako hilo deni halitakuwa tanzi kwako. Kasome Biblia yako. Tafuta hata kukaribisha wageni. Huwezi kukaribisha tu mtu yeyote mgeni. Nyakati hizi ni za uovu. Lazima usikilizie rohoni, huyu ni wa kumkaribisha au wa kutokumkaribisha. Umpe nafasi alale au asilale. Hujaona unamkaribisha mtu ndani alafu huna uhakika kabisa kwamba huyu ni salama au sio salama. Akishaingia tu ndani, unachukua funguo zote za milango ya mbele unaweka mfukoni, ili atakapotafuta kutoka asubuhi lazima akutafute tu. Sasa kwa nini ulale na hofu yote hiyo? Si afadhali umtafutie hoteli tu akalale kuliko ukapata shida na usingizi. Usimpe tu mtu yoyote lift kwenye gari yako. Nyakati hizi ni za uovu. Ningeweza nikakupa mifano na mifano. Usiishi kiholela. Tafuta nini mapenzi ya Mungu. Usiachilie muda wako ukanyang'anywa. Na Mungu anajitahidi kusema na watu wengi sana hawajajua. Kuna ndoto zinazokuja kwa sababu ya shughuli nyingi. Shughuli nyingi maana yake uko busy. Na maandiko yanatuambia ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Njia mojawapo ya Mungu kukuonyesha kwamba umetumia siku yako vibaya, anakusemesha usiku kwenye ndoto, kukuonyesha kwamba leo hujazaa kitu chochote, hamna kitu kimeingia kwenye faili yako huku juu, hakuna kitu kilichoingia kwenye balance yako huku juu. Chunga kesho ili ujifunze kutubu. Mungu nisamehe kwa muda niliotumia jana, asante kunieleza hiki kitu, ili kesho akusaidie tena. Bwana Yesu asifiwe.